Nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID lakini hawana ID yao kwa sababu walipeleka wakawacha kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills. Wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylocks, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID nipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yoyote sio kitu ya kuweza kushikilia kwa niaba ya pesa. Nataka niamurishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo that is not a legal tender. I want to repeat in English to say that there are certain IDs, there are people whose IDs are in hospitals, they are with Shylock, they are somewhere with a person who is selling these goods or those goods. Some of them have also been used to guarantee drinking in busaa dens. I want to say that ID is not a legal tender and it cannot be used for purpose of exchanging goods and services. And I want to ask every Kenyan who has the ID in any of these institutions to go for the ID, and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mmenisikia chenye nimesema? Nimesema ID sio pesa ya kwenda kupeana kwa duka ati ndio upewe goods. Kila mtu arudishiwe ID yake. Na I want to repeat, ukiona kwamba ulipeana ID yako ya kufungia sijui Shylock ama kwa hospitali ama kwa sehemu ya shule ati ya Skaro ama wapi, wewe ukiona umesumbuka sana, kuja tukupatia ID ingine mpya bure, kwa sababu inapeanwa bure bila kulipisha chochote. Tumeelewana? Kwa sababu rais ametangaza ile shilingi 300 ya kuchukua ID sasa ni bure. Ile wakati ID inachukua siku 3 mpaka 7 umepata ID yako. Hata ile pesa ya 1000 ilikuwa replacement ya ID imepotea, inapeanwa sasa bure. Wakenya lazima wapewe services zao kwa sababu wako na haki ya kuenda kujiregister na kupiga kura kwa viongozi ambao wanahitaji wao wenyewe.